Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu kwamba leo nimeweza kufika hapa Buhemba na kukutana na Watanzania wapiganaji wenzangu. Mkutano wangu leo utakuwa mfupi sana kwa sababu bado nina mikutano mingine 7 kwa siku ya leo. Nimekuja Buhemba katika ziara yangu ya kutembelea nchi nzima, kukutana na wananchi, kubadilishana mawazo na wananchi, kutambua matatizo ya kina ya wananchi na kuzungumza na wananchi, kuelezana nchi yetu imetoka wapi, iko wapi na inapaswa kwenda wapi. Nimefurahi kwamba leo nimefika Butiama, wilaya iliyomtoa kiongozi mashuhuri sana katika nchi yetu, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini matatizo niliyosikia hapa Buhemba kwenye vijiji vyote vya kata ya Buhemba hayafanani na jina au sura kubwa ya heshima ya baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere. Uongo kweli? Butiama ina sifa nyingi huko na kutoka, lakini ukija hapa unakuta watu wa Butiama, watu wa Buhemba hawana maji safi na salama ya kunywa, wanaishi katikati ya dampo. Dampo linatoa moshi wenye harufu mbaya unawaumiza wananchi. Uongo kweli? Kwa kweli nahitaji niwape pole sana ndugu zangu watu wa Buhemba. Lakini nimesoma mabango yote yaliyoandikwa hapa, hali kadhalika nimesoma risala mbalimbali ambazo nimepewa mezani zikieleza matatizo ya Buhemba, matatizo ya ardhi, watu 94 kutokulipwa fidia zao waliochukuliwa maeneo yao na watu wa jeshi kupisha mgodi wa Meremeta. Nimesikia matatizo ya maji. Kwa kweli matatizo ni mengi, poleni sana ndugu zangu. Lakini haya matatizo nayoyasikia Buhemba ndio matatizo ambayo tumeyakuta ukanda wote, tumeyakuta ukanda wote wa Ziwa Victoria, maeneo yote ambayo Mungu ametoa rasilimali ya madini kwa wananchi, tumekuta kuna kilio. Wananchi wote, hasa wale wachimbaji wadogo wadogo, maeneo mengi wanafanya kazi katika mazingira magumu, hawana msaada wa maana kutoka serikalini, na kipato chao badala ya kupanda kinashuka. Uongo kweli jamani? Sasa ndugu zangu wa Buhemba, mimi kwangu nitaomba jambo moja tu kwenu, kwamba tufike hatua tuache kulalamika, tuchukue hatua ya kutafuta ukombozi wetu kwa nguvu na mikono yetu, sawa sawa. Nimekwenda kule Solwa, mkoa wa Shinyanga, kule kuna wachimbaji wadogo wadogo wamehamishwa wote, migodi yao wamepewa watoto wa Kichina ndio wanaochimba dhahabu. Yaani Wachina wanatoka kwao wanakuja kuwa wachimbaji wadogo Tanzania. Tanzania ambao umezaliwa kwenye dhahabu yako unahamishwa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina sera ya kukumbatia wageni na kuwadharau wananchi wake wenyewe. Tunachoomba watu wa Buhemba, lazima tufike mwisho wa kero hizi, lazima tufike mwisho wa malalamiko yetu, na njia pekee ya kufika mwisho wa matatizo yetu ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinang'olewa madarakani, tuingize chama kingine, turejeshe utawala wetu kwenye mikono ya watu wanaojali maisha ya Watanzania.
Jimbo la Butiama likabadilike. Miaka yote Butiama imekuwa ni jimbo linaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Badilikeni, mfanane na watu wa Tarime. Watu wa Tarime wameshajua kuchagua maana ya kuchagua mageuzi. Badilikeni watu wa Buhemba, mfanane na watu wa Musoma, wanajua maana ya kuchagua vyama vya upinzani. Badilikeni, mfanane na watu wa Serengeti, wanajua maana ya kuchagua vyama vya upinzani. Hakika Butiama kuna wanaume na wanawake wajanja. Watu wote wa migodini ni watu wajanja. Mgodini hamna mtu fala bwana, uongo jamani? Nikiangalia sura hizi ni za mageuzi. Watu wa Buhemba peke yake mkiamua kwamba Butiama inakwenda Chadema, mna uwezo wa kubadilisha kibao. Uongo kweli? Wangapi mko tayari tushirikiane tuibadilishe Buhemba? Asanteni sana. Mwenyekiti wa mkoa, tafadhali, ulisema kuna mtu anataka kuchukua kadi ya Chadema. Ni nani anahusika? Hebu aje hapa, yeye alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Mnamfahamu huyu? Mnamfahamu? Mnakubali aje Chadema? Basi kabla sijampa kadi, kwa sababu ni kiongozi mnayemwamini, naomba azungumze kidogo, aeleze kwa nini anaondoka CCM, kwa nini amechagua kuja Chadema, alafu tupokee rasmi. Karibu mheshimiwa.
Wananchi mlioko kwenye mkutano huu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mimi niwashukuruni sana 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 kujitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza mwenyekiti wa chama taifa Chadema. Nafikiri wananchi wangu wa kijiji cha Magunga kata ya Mirwa, japo ilikuwa kata ya Buhemba, sasa imegeuka, imegawanyika, imekuwa kata ya Mirwa. Nafikiri hamjui jinsi nilivyonyanyaswa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mirwa. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Mirwa na sehemu mbalimbali mlioko hapa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mirwa wamenibambikiza tuhuma, wakazipeleka kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya akaniletea barua ya kunisimamisha wenyekiti wa serikali ya kijiji. Uongo kweli? Baada ya kufanya hivyo, hao viongozi wa chama kata ya Mirwa, Roche Pius, Morris Onyango, wakamchukua kijana aitwaye Daudi Saruria, wakampa wenyekiti wa serikali ya kijiji tangu mwezi wa 10 mwaka jana hadi leo anaendelea kutekeleza majukumu ya wenyekiti wa kijiji pasipo ridhaa yenu wananchi. Uongo kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, na sababu zingine nyingi kutokana na wananchi hao kunyimwa mikutano ya hadhara kwenye kijiji hiki, kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato vilivyoko ndani ya kijiji hiki, lakini vimekumbatiwa na mabepari wawili hao. Mwenyekiti yeyote anayediriki kuwataja wanamuondoa madarakani. Mfano, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mirwa, Morris Onyango, alichukua mabati 180 ya wanamagunga kwenye ya kuwezeka zahanati akawa nayo, lakini mimi nikamwambia ni bosi wangu wa chama kata, naomba urudishe tuwezeke zahanati. Wananchi, zahanati imewezekwa haijawezekwa? Katibu wa Chama cha Mapinduzi Patrice Roche amekatalia mwamba wa machinjio ya mifugo ya wananchi hawa, anakusanya mapato yeye, mwamba ameumiliki, lakini nilimwambia rudisha, akanijengea hizi tuhuma ambazo hata wananchi wangu hawa hawajai kwenda mkutano wa hadhara kuambiwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Chadema ngazi ya taifa, hao wananchi wananyimwa haki za kikatiba za kiuchaguzi. Haiwezekani wakamchagua kiongozi wanayemtaka, watu wawili wakadiriki kuwapuuza na kuchukua mtu anayemtaka kwa maslahi yao wakamweka kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Mheshimiwa, nimelalamika malalamiko mengi, nimelalamika malalamiko mengi mengi mengi, lakini sipati msaada ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hata taifa.
Kwa jitihada ya kushirikiana na wajumbe wangu 25 wa serikali ya kijiji na wananchi hawa, zahanati vyumba 24 pale imekamilika, inafanya huduma. Choo ya wananchi kwenye soko hilo imezuiliwa nao viongozi, lakini nimeshaipaua bado kufunika bamba. Hii hapa ya mnada huu, wanakaa mnada huu hapa zaidi ya watu 5,000, lakini hawana sehemu ya kujisaidia mheshimiwa. Hawana sehemu ya kujisaidia mheshimiwa. Hawana sehemu ya kujisaidia mheshimiwa. Ni sababu nyingi. Lakini kila nikigusa choo hicho, halmashauri ilileta shilingi milioni 8. Lakini bado serikali ya kijiji tukaweka milioni 4. Lakini kwa huyo mwenyekiti aliyemweka anayesimamia makusanyo ya kijiji ambaye hayuko kisheria na katiba. Kwa sababu hizo ndio maana nimeamua kutoka CCM na kuja Chadema ili wananchi wangu hao wa kijiji cha Magunga kata ya Mbirwa wasaidiane na mimi kuleta maendeleo upande wa Chadema.
Ichomwe hapo hapo. Ichomwe, ichomwe. Ichomwe, zichomwe hapo hapo.
Ni baadhi ya malalamiko mengi. Haya ni baadhi ya malalamiko mengi niliyopeleka kwa waziri mkuu, nimepeleka kwa mkuu wa mkoa, nimepeleka kwa mkuu wa wilaya kuhusiana na uonevu huu niliobambikizwa tuhuma 7 ambazo katibu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Mkaruka ameamua kuniondoa kwenye mwenyekiti wa serikali bila ridhaa yenu wananchi, na hakutaka kuja mkutano wa hadhara. Kwa hiyo zipo barua za chama hapa na barua za serikali. Naomba nimkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aende apitie aone jinsi nilivyonyanyaswa na hawa viongozi wa chama kata waliokumbatia rasilimali zenu.
Kadi ichomwe. Kadi ichomwe hiyo. Choma hiyo kadi, choma kadi, choma. Choma hiyo. Choma kadi hiyo. Choma tunaona.
Na pia tunao wajumbe wa serikali ya kijiji ambao tumefukuzwa nao. Kama mpo maeneo haya kwa ajili ya kukabidhi kadi za CCM mpate kadi za Chadema, njooni ili muweze kukabidhi. Na hata wananchi wengine ambao wameendelea kunyanyaswa, njooni mkabidhi ili tuendelee. Haya maisha yapo jamani, yapo na msiogope.
Tulia mwenyekiti, tulia kiti. Mwenyekiti, njoo tunaomba uje mbele hapa. Naomba tuelewane. Kwanza naomba kwa niaba ya Chadema, naomba tulivu. Kamanda, hebu waache wananchi kidogo tafadhali. Tulia kidogo. Naomba tulivu. Ndugu zangu, naomba kwa niaba ya Chadema nimpongeze sana kiongozi wangu huyu kwa namna alivyosimamia haki, akawatetea wananchi wote, akatetea huduma kwa wananchi wote, hadi akagombana na viongozi wake kwa sababu hakutaka kushiriki dhambi ya kudhulumu mali za wananchi. Pigeni makofi. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekukabidhi kadi uwenyekiti wa CCM ambao uliupata kwa dhuluma hauna maana sana. Cha maana umeingia Chadema, chama chenye haki. Kama wananchi wako wanakupenda, watakurejesha kwenye uongozi wa kijiji bila shida yoyote. Uongo jamani? Uongo jamani? Tatu, natoa maelekezo kwa mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa na mwenyekiti wa chama wa kanda ya Serengeti mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Mara, kwa pamoja wawasiliane na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkoa haraka, uitishwe mkutano mkuu.
Mheshimiwa Masaba, mna uwezo wa kumfikia mkuu wa wilaya, mna uwezo wa kumfikia mkuu wa mkoa. Waeleze kwamba wananchi hawa wanataka kuchagua kiongozi halali anayetokana na mapenzi yao na sio viongozi wa kubandikiwa. Sawa? Hata wakikataa, tunakuhakikishia mwenyekiti, uchaguzi ni mwaka ujao, wapende wasipende,